Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku leo imeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii bana, msanii Zuchu ameshindwa kabisa kujizuia, ameshindwa kabisa kukaa kimya baada tu ya kushuhudia show ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuifanya pale Tarime na ni mwendelezo wa tour zake za Retro Tour. Lakini Diamond kuna namna fulani hivi anamfanyia Zuchu, tunaweza kusema sio poa, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz katika show zake zote hizi amekuwa akizunguka na huyu dansa wa Zuchu, huyu Ashurey. Na ukiangalia mara nyingi sana Diamond katika show zake amekuwa akizunguka na madansa wa kiume hawa kina Mose Iyobo au kundi la Mose Iyobo. Lakini sasa hivi Diamond amekuja kitofauti zaidi na anazunguka pia na madansa wa kike, na kwa asilimia kubwa sana anawatumia hawa madansa wa kike. Na ukiangalia huyu dansa wa kike Ashurey ni dansa ambaye aliweza kupewa kazi na Zuchu au aliajiriwa na Zuchu. Zuchu alimwajiri baada tu ya yule dansa Angel Nyigu kushindwana na Zuchu, na Angel Nyigu akaamua kuachana na Zuchu. Zuchu akaona atafute dansa mwingine. Sasa huyu dansa ni kama vile ameshindwa kabisa kumheshimu bosi wake, ameshindwa kabisa kumheshimu Zuchu, kwa sababu ukiangalia show ambazo anafanya na Diamond ni kwa namna fulani hivi anashindwa kumheshimu Zuchu na anamvunjia heshima Zuchu. Kuna namna fulani hivi wanacheza na Diamond kama vile ni wapenzi, wanavunjiana heshima, wanaoneshana mahaba jukwaani, jambo ambalo limekuwa likimkwaza sana Zuchu kwa asilimia kubwa sana. Zuchu akashindwa kabisa kuendelea na hayo mahusiano. Leo kuna ujumbe ambao Zuchu ameweza kuanika katika peji yake ya Instagram akiwa anamzungumzia huyu dansa na kueleza wazi ni kwa namna gani anaumia, ni kwa kiasi gani hapendi hii tabia ya Ashurey pamoja na Diamond, namna ambavyo wanaperform jukwaani. Kwanza kabisa Zuchu ameweza kuposti hiyo picha hapo, alafu katika caption akaweza kuandika kuna muda mwanaume akikukosea adabu anakuonesha bila kujificha. Siku ya kwanza nampokea huyu dansa nilimpa onyo kali kuhusu Diamond Platnumz, lakini Diamond huyo huyo amempa kiburi cha kunidharau mimi. Sitaki kuwa mnafiki, nimeshafumania meseji nyingi sana za Ashurey na Chibu. Nakaa kimya, nikakaa kimya. Nao wameamua kujiachia. Yote ya yote Ashurey ajue kajiingiza kwenye moto usiozimika. All the best. Akaweka emoji akafunga mikono yake kwamba yeye amemaliza. Na tunafahamu Zuchu na Diamond wamesha achana, na kitu ambacho tunakielewa zaidi ni kwamba Zuchu sasa hivi unaambiwa Diamond ameshaomba msamaha sana, lakini Zuchu amegoma kabisa kumsamehe Diamond Platnumz, japokuwa kumekuwa kuna tetesi zinazungumza mitandaoni kwamba Zuchu na Diamond hawajaachana, hiyo ni kiki tu, lakini sisi tunafahamu kitu gani ambacho kinaendelea ni kwamba Zuchu ameshindwa kabisa kumsamehe msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.